Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka atafuatiwa na Mheshimiwa Justina Arcadius Rai. Mheshimiwa Dr. Chaya ajiandae.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, nami nipate nafasi niweze kuchangia kwenye bajeti kuu ya serikali, nitoe mchango wangu ili tuweze kuboresha bajeti hii ili iweze kwenda kufanya kazi vizuri sana kwa Watanzania, na hasa hasa namna ambavyo miradi inatekelezeka, namna ambavyo sisi watu wa Chunya na Watanzania kwa ujumla tumeona miradi mingi inatekelezeka chini ya serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunawapongezeni sana. Kijambo la pili niwapongeze Mheshimiwa Waziri kaka yangu Mwigulu pamoja na Waziri wa Mipango. Kwa kweli mmeonyesha weledi mkubwa sana kwenye hoja hii ya bajeti ambayo iko mbele yetu na sasa tunaijadili. Tunaomba haya ambayo yapo kwenye mipango yaweze kwenda kwenye utekelezaji na wananchi wetu wengi waweze kuweza kuona matokeo. Watanzania wetu wengi huko na wananchi wetu wa Chunya na baadhi ya maeneo mengine huko wanataka kuona vitu vinatekelezeka, wanataka kuona miradi inatekelezeka, na miradi inapotaka kutekelezeka hii tayari wameshaona kwenye mwaka huu ambao unakwenda kumalizia na hii miaka mitatu ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo miradi kwenye majimbo yetu, lakini miradi mikubwa ya kimkakati imeweza kufanikiwa. Ili tuweze kuyaona yanatekelezeka vizuri zaidi, lazima Watanzania wajue kwamba hizi fedha zinatokana na kodi zetu. Sisi kama Watanzania, jambo la kwanza lazima tuweke msisitizo kwenye kulipa kodi. Na tunapoenda kuweka msisitizo kwenye kulipa kodi, serikali kazi yake kubwa ni kwenda kukusanya hii kodi. Hivyo basi, kwa mujibu wa takwimu, sisi takriban Watanzania zaidi ya milioni 60, walipa kodi ni takriban milioni 5 tu, ambao ni kiasi kidogo mno. Na hawa katika hawa takriban watu 600,000 ndio ambao wanafunga hesabu zao kwa mwaka kwa hiari. Hivyo watu hawa ni wachache sana. Tukitaka tuweze kukusanya kodi nyingi na kubwa zaidi, lazima tuongeze wigo wa walipa kodi. Nimepitia kwenye mpango wa serikali 2025-50, lakini na hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha, sijaona namna ambavyo mmeelekeza mipango ya serikali kuongeza wigo wa walipa kodi. Bila kuongeza wigo wa walipa kodi, tutakuwa tunaendelea kwenda kuwadai na kwenda kukusanya kodi kwa wafanyabiashara wale wale. Tutakuwa kila siku tunabadilisha tu majina ya kodi. Leo tunakwenda mtindo huu, kesho tunaenda mtindo mwingine, lakini walipa kodi ni wale wale. Sasa tukienda kwa mtindo huu, kwa walipa kodi wale wale, matokeo yake ndiyo haya ambayo leo tunaanza kuyaona, migomo ya wafanyabiashara wetu. Kwa sababu wafanyabiashara ni wale wale na sisi tunahitaji kodi zaidi ili tuweze kupata fedha kutekeleza hii miradi. Niombe Mheshimiwa Waziri na nishauri, mnapokuja kwenye kuhitimisha hoja hii, mtueleze mipango ya serikali ni nini kuhakikisha kwamba wigo wa walipa kodi unazidi kuongezeka, tukusanye fedha nyingi zaidi ili miradi yetu hii iweze kutekelezeka vizuri zaidi. Mheshimiwa Spika, miji yetu inakuwa na biashara zinakuwa, na biashara kila siku zinaanzishwa biashara mpya. Wigo wa maafisa wa TRA ni mdogo sana kwenda kuwafikia walipa kodi wa nchi hii. Leo biashara ziko ndani ya majumba yetu. Ukitoka tu nje ya nyumba yako unakuta kuna frame, kuna biashara ipo. Je, hawa walipa kodi tunawafikia? Je, hawa wapo kwenye database yetu yote ya kuweza kulipa kodi? Tuone namna iliyokuwa nzuri na bora zaidi, tuweze kwenda kuwafikia hawa, na ikiwezekana ile hali ya watu wa maafisa TRA kwenda kukusanya kodi kwa block farming ile, sasa tutoke pale tuajiri maafisa kodi kwenye ngazi ya kata, kwenye ngazi ya mitaa na ngazi hata ya kijiji ikiwezekana. Kwa sababu kama tumeweza kuajiri maafisa elimu kata kwenye kata zetu, maafisa endeleo ya jamii kwenye kata zetu, maafisa elimu na wengineo kwenye kata zetu, kwa nini tushindwe kuajiri maafisa kodi kwenye kata zetu? Bila kuwa na fedha za kutosha, bila kukusanya fedha na kodi ya kutosha, kila siku tutakuwa tunapiga mark time hapa hapa. Na tuwe tukaanza kwa pilot area kwa baadhi ya miji mikubwa. Tukaanza Dar es Salaam, Arusha, Mwanza na Mbeya, twende tukaanza kabla haijaenea kwenye nchi nzima ili tuweze kwenda kuwafikia walipa kodi wengi zaidi. Mheshimiwa Spika, ili nchi yetu iweze kukua zaidi kiuchumi, lazima pia tuweze kuendelea kuwekeza kwenye viwanda. Bila kwenda kuwekeza kwenye viwanda, sisi Watanzania tutabakia kuwa wachuuzi kwenye nchi yetu. Kazi yetu itakuwa kuagiza mizigo na huku pia tunaenda kuiuza.
Hivyo uchumi wetu utakuwa unaenda unakuwa kidogo kidogo, ambapo sisi wa Tanzania na ukuaji wa taifa letu hili tutakuwa bado hatujafikia malengo yetu. Na kwa nini tunasema haya? Kwa sababu tukiwezesha viwanda vyetu hapa vya kutosha, kwanza tutakuwa tuna uhakika wa kodi ya kwetu, lakini la pili tutaanzisha ajira nyingi za kutosha ambazo Watanzania wengi hasa vijana hawa ambao ndio wengi sana kwenye takwimu wataweza kupata ajira za kutosha na wao wataweza kulipa kodi vizuri zaidi. Tukipata fedha, miradi mingi itaweza kutekelezeka. Leo tunasifu miradi mikubwa ya kimkakati. Bwawa la Mwalimu Nyerere limekamilika, sasa hivi linazalisha. Ule umeme mwingi tunaozalisha tunaupeleka wapi kama hatuna viwanda vya kutosha ambavyo vitaenda kulisha kule? Kwa hiyo umeme tunaozalisha wa kutosha tuweze kwenda kwenye viwanda ili viweze kupelekwa kule ili uzalishaji uweze kufanyika. Leo tunafurahi kwamba reli yetu SGR imeweza kukamilika. Leo tumeanza loti ya kwanza kusafirisha kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro na baadaye itafuata kuja mpaka Dodoma. Lakini kama hatuwezi kusafirisha mizigo, kama tu tukazalisha tukasafirisha sisi wenyewe, hii itakuwa ni hasara kwenye nchi yetu. Kusafirisha abiria peke yake ni hasara. Naomba tuwekeze huko kwenye viwanda, tuwekeze mashambani kule, ili hizi reli zetu hizi ziweze kufanya kazi vizuri zaidi, ndio tutaweza kupata mapato mengi na ya kutosha na wananchi wetu wataweza kunufaika zaidi. Mheshimiwa Spika, sisi watu wa wilaya ya Chunya shughuli yetu kubwa zaidi za kiuchumi ni kubwa mbili. Moja ni uchimbaji wa madini ya dhahabu, lakini la pili ni kilimo, hasa kilimo cha tumbaku. Kwenye upande wa uchimbaji wa madini ya dhahabu, kwa wachimbaji wadogo, sisi watu wa Chunya ndio wazalishaji wa pili kwa sasa hivi kwa Tanzania kwa kuzalisha takriban kilo 300 kwa mwezi. Hii kilo 300 kwa mwezi ambayo tunazalisha sisi watu wa Chunya, tunalipa kodi ya moja kwa moja ambayo tunasema mrabaa 6% na inspection fee 1%, takriban bilioni 3 kwa mwezi tunailipa kutoka Chunya. Lakini je, sisi tunachangia kwenye pato hili la taifa kwa mwezi zaidi ya bilioni 3, sisi huku tunapata nini? Leo ukiangalia miundombinu yetu hasa ya barabara ya kuelekea kwenye kule tunakwenda kuzalisha ni mibovu. Barabara ya kutoka Matunda kwenda Itumbi ambako uzalishaji ni mkubwa, mbovu. Barabara ya kutoka Njia Panda kwenda Sangambi, kwenda Ifumbo, kwenda Maweo na kwingineko, hizi zote barabara ni mbovu. Niombe serikali kule ambako tunapata mapato ya kutosha ndio tupeleke pesa, miundombinu ikae vizuri ili tuweze kupata pesa nyingi zaidi. Mheshimiwa Spika, lakini jambo la pili, tuiwezeshe pia TARURA. Sisi watu wa wilaya ya Chunya kijiografia kwa mkoa wa Mbeya tuna takribani asilimia 39.5 ya mkoa mzima. Lakini bajeti ambayo tunaipata ya fedha inalingana na wilaya nyingine, ambayo hii kwa maana kwamba tukipiga kimahesabu sisi pia tunapunjika. Niombe serikali inapogawa hizi isigawe kwa usawa tu, iangalie na ukubwa wa maeneo yetu, ukubwa wa kilomita za kimraba, ukubwa wa barabara zetu, na fedha ndio tupeleke huku ili wananchi wetu hao waweze kunufaika na barabara hizi pamoja na miundombinu mingine iweze kukamilika.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika,
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Masache, kuna taarifa kutoka kwa nani?
Unavi Mheshimiwa Spika, niko hapa.
Mheshimiwa Kunambi.
Asante Mheshimiwa Spika, nampa taarifa Mheshimiwa mbunge anayezungumza, anachokisema ni sahihi kabisa na anajenga hoja ya msingi. Taarifa yangu ni kwamba kuna halmashauri nchini ambazo kimsingi zina uwezo kifedha kupitia mapato ya ndani, zingeweza kupunguza mzigo kwa serikali kuu kwa kutenga bajeti ya mapato ya ndani kwenda TARURA, na fedha hizi zingine zingeenda kwa halmashauri ambazo ni changa. Kwa mfano, halmashauri ya wilaya ya Kinondoni wao wameweka 10% kwenye barabara. Majiji mengine yangefanya hivyo na manispaa. Asante.
Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka, unaipokea taarifa hiyo?
naipokea sana hii taarifa kwa mikono miwili, kwa sababu hata sisi wananchi wa Chunya kwenye halmashauri yetu kwenye bajeti ambayo tunaendelea nayo makusanyo yetu ikadiria bilioni 5, lakini tuweza kukusanya bilioni 8 mpaka sasa hivi. Tuna wastani wa zaidi ya asilimia 142 ya makusanyo tunayoendelea nayo. Hivyo naipokea kwa mikono miwili kwa sababu na sisi tungeweza kutenga, tungeweza kupata fedha hizi hapa na barabara yetu tungeweza kutengenezwa vizuri zaidi. Mheshimiwa Spika, barabara yetu inayotuunganisha kuanzia mkoa wa Mbeya na Tabora, Mheshimiwa Rais alipokuwa Singida kule alitolea maelezo kwamba fedha zitoke ili barabara iweze kutengenezwa, lakini mpaka leo fedha hazijatoka. Sijajua waziri wa fedha tunakwama wapi kuhakikisha kwamba hii barabara yenyewe inaenda kutengeneza. Nimeongea nawe mara kadhaa, nimeongea na waziri wa barabara hapa kakangu Bashungwa, lakini mpaka leo haijaweza kutengenezwa na kwenye mipango haipo.
Kengele ya pili tayari, Mheshimiwa.
Niombe sana tuweze kupeleka fedha hapa ili barabara iweze kutengenezwa. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana. Asante sana.